Jumatatu wiki ijayo, kama hamjachukua hiyo mili hapo, nitachukua hiyo mili na malori niivute niwaletee Nairobi mweke huko kwenu.
We have a way forward. At least we know now that they have started collecting bodies. One problem have been solved is there's no smell. There's a bit of smell on the other side of the morgue, but this other side there's no smell. We have agreed that they will now fast track on releasing bodies whenever they have the reagents and then, yeah, and the DNA, so that we can clear this issue. The rest who will not be identified, I think already the CS Kindiki have gazetted a section of Shakahola. There will be a monument. Maybe when that time comes, they will probably have a way forward on probably listing up the people and putting names there and become a museum. But nimeona pia si mili ya Shakahola inatuletea shida peke yake. Kwa hii hapa tuko na mochari yetu pia ambayo nimeambia madaktari waangalie, sie tukalaumu Shakahola, kumbe harufu inatoka kwa mochari ya hospitali. Wale watu wote ambao wanajua familia zilikuwa zimepotea na walikuja Shakahola na mili iko hapo, ile mili imekuwa identified, wakuja wachukue, ndio tumalize hii mambo ya hii mili kukaa hapa kwa muda. Nimeambiwa tayari ile bili ya kwanza kabla moto uwe discontinued iko under process kwa ofisi ya Waziri Kindiki.